Oya wanangu wa gang gang. Oya Konde gang gang gang. Oya.
Kwa kweli inavyoonekana kwa hivi sasa Harmonize amepagawa na kipaji cha Ibraah kwa nafasi kubwa sana. Sasa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram huko akiwa anapita na verse ya kwake Ibraah, anasema kwamba Konde Gang msiponenepa huu mwaka ndio basi tena, hivi moto anaouwasha chinga mnaozungumziaje? Huu mvesi umenigusa, imenifanya nilizingatie zaidi hili goma. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize anajaribu kusema tu kwamba kwa hivi sasa Ibraah verse zake zimekuwa za moto sana, hususan katika nyimbo tofauti tofauti. Hii ni ngoma inaitwa Wivu, basi remix yake ilikuwepo katika mtandao wa TikTok, ulikuwa ukitrend sana ngoma hii, na baada ya muda mfupi basi katika swala zima la kufanya remix na video, basi wakamuintroduce Ibraah na Baddest ndani yake. Harmonize akaja akapita nalo tena katika moja ya video ambayo ndio hii hapa unaiona katika screen yako, huku akiwa na vibe la kutosha. Inavyoonekana kabisa ni kwamba hii verse Harmonize anaweza akafanya chochote kile ambacho wewe mwenyewe binafsi unaweza ukashangazwa, na ikuwahi kutokea kwamba Harmonize aanze kupagawa na ngoma za Ibraah. Ameamua kupita na upepo wa Ibraah kwa nafasi yake. Ibraah mwaka huu ameufanyia jambo zuri sana. Kuanzia ngoma ya kwake Kontawa, ukicheki ngoma ya kwake Kontawa, baada ya hapo utacheki tena ngoma ya kwake hiyo hiyo ya Wivu, ukicheki tena baada ya hapo kuna ngoma ya Msamiati, baada ya hapo tena kuna ngoma ambayo amefanya tena na mchizi ambaye kwa hivi sasa ina trend kupitia mtandao wa YouTube huko inaitwa Kariakoo. Ukicheki basi kwa mwaka huu mzima amefanya jambo ambalo la kipekee sana. Zombie, kuna ngoma ambayo pia alifanya naye ambayo pia ndani yake kulikuwa kuna Whozu pamoja na Business, na baada ya muda mfupi Harmonize akaja kupagawa na hii hapa Wivu. Basi Mr. kuna ziada kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.